Mtazamaji wetu wa makala ya Nitetee Sauti ya Mnyonge inayokuja moja kwa moja kwako ikiwa inatokea jijini Mwanza kwenye ofisi za Nitetee Foundation. Habari za wakati huu. Ni wakati mwingine tena tunakutana hewani tukiwa tumebeba yale ambayo yanafika kwenye meza zetu za Nitetee Foundation, tukiyaleta kwenu ili basi tuweze kushirikiana jinsi ya kutatua matatizo ya jamii inayotuzunguka. Kabla sijakwenda moja kwa moja kwa kile ambacho ninataka kuongea na wewe siku ya leo, ninatamani kwanza tuongelee mambo kidogo, hata kama linahuzunisha lililoko mbele yetu, lakini lazima pia nikukumbushe kwamba ngozi yako ni ya muhimu sana kwenye maisha yako kuliko kitu kingine, kwa sababu ngozi yako pia isipokwenda vizuri, afya ya mwili wako itakwenda vizuri. Ukizeeka haraka kabla ya umri wako pia ni matatizo katika matatizo ulionayo. Kwa hiyo wewe elewa kwamba afya ya mwili wako pia inabebwa na ngozi yako. Hapa nitaongelea maski ambayo ina jina la Hanevera inayotoka kule nchini Korea, South Korea, ambako kwa ukweli kabisa wale ndio wanaongoza kwa kutengeneza vipodozi. Na pia tunapata tona ambayo tona hii inaondoa makunyanzi, lakini inasababisha ngozi yako inanyooka, kama tunasema ni rejuvenating, inarudisha ngozi ambayo imekufa, inarudisha seli ya ngozi, lakini pia unaweza kuitumia kama makeup remover au pia kama fixing makeup. Yani ukishamaliza kufanya makeup yako unaispray usoni, basi makeup yako inakaa vizuri. Lakini ukiwa unataka kufanya maski ya Hanevera, unachukua tona, una spray usoni, tona ya kutosha, unafanya masaji, unaichana hii mask kama ambavyo unaona picha hapo kwenye luninga yako, jinsi ya kuiweka, unaitoa, unaibandika kama ambavyo unaona mimi nabandika hapo. Ukimaliza unakaa dakika 20, unaiondoa, unafanya tena masaji kama ambavyo mimi ninafanya hapo. Kwa hiyo sasa nunua ya kwako, hii inauzwa shilingi 10,000 tu na inafanya vizuri sana. Hii moja inakuonyesha kabisa jinsi ambavyo inabadilisha ngozi yako. Lakini kwenye upande wa tona, hii ni shilingi 10,000, hii ni shilingi 5,000. Basi pata ya kwako ili mambo yaweze kwenda msuano. Lakini pia Nifo Miracle Chai, hebu nikuunge na Makina akwambie yeye Nifo Miracle Chai imemsaidia nini. Makina ni moja kati ya partner ambao tunafanya nao kazi kutoka kule nchini Korea, na tumekuwa tukifanya naye kazi ya bidhaa za urembo, na yeye ndiye anayeingiza bidhaa hizi nchini Tanzania na sisi ni wasambazaji tu. Shukran, karibu Makina.
Hello, dada Flora, ni mimi tena Makina. Nashukuru kwa kunialika katika kipindi chako. Kama tulivyoongea mwanzo kwamba kipindi kile naondoka Tanzania nilichukua hizi Nifo Miracle Chai kama 8. Mbili nikaziacha hapa kwa mama yangu pamoja na anko wangu ambao ni of course ni watu ambao wamekula chumvi sio kivile, ila wamekula miaka. Kwa hiyo imekuwa inawasaidia katika virutubisho mbalimbali katika mwili, kwa sababu mwili wa binadamu unapokuwa na miaka inaenda na wenyewe ndivyo nguvu yake inakuwa inapungua. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa wamefurahia hii chai walivyokuwa wanainywa mida asubuhi na mida jioni, inakuwa ni kianzio kizuri cha siku yao. Kwa hiyo walikuwa na vichomi vichomi mwanzo, havipo. Walikuwa wana gas tunahitaji Kiswahili, unaweza kusema wana hewa katika matumbo, yani wana, unajua sasa nisemeje, walikuwa wana gas katika matumbo, sasa ile gesi tena haipo, unaona. Kwa hiyo imewasaidia kwa kiasi kikubwa, na pia walikuwa na uchovu wa mara kwa mara. Ule uchovu sawa upo wa kawaida wa siku, lakini sio kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa imeimprove afya yao, hata ngozi ya mwili kidogo imeonyesha kuna mabadiliko makubwa. Kwa upande wangu hii chai nilichukua nikaondoka nayo nikaenda nayo South Korea. Nilikuwa nina box, I mean packages kama hizi kubwa mbili na ndogo ndogo nilikuwa nazo tatu. Zile ndogo ndogo nilikuwa natembea nayo katika backpack. Kwa kiasi kikubwa baada ya kutumia hii, ile tatizo limekuwa mild au halipo kabisa. Kwa hiyo imekuwa inanisaidia katika kiafya zaidi. Kwa hiyo huwa natembea nayo na itumia mara kwa mara, na pia ngozi ya mwili wangu au macho kuwasha, au kuchoka sana. Kwa kiasi kikubwa imenipunguzia, na naipenda na ninaendelea kuitumia na nitazidi kuitumia. Sasa niseme tu dada Flora, asante, na ningekuwa shuhuda ningesema ongeza bei ya hii product, lakini sipendi iwe hivyo, kwa sababu ni vizuri kila mtu akaweza kumudu kwa ajili ya afya watu wetu wa nyumbani. Na mimi kama ambassador wa hii product nitaendelea kuitangaza zaidi kimataifa katika nchi mbalimbali ambazo nakuwa nakwenda, let's say Japan, USA, Hong Kong, that's China, right? Na hizi nchi nyinginezo za karibu hapo ambapo nakuwa nipo katika mizunguko ya kibiashara na pia nakuwa na marafiki zangu. Kwa hiyo nikiondoka tena nitachukua makopo ya kutosha. Sasa kitu nika washauri ndugu jamaa na marafiki ni kwamba ijaribu kopo kidogo muda, afu angalia effect zake. Kama ni nzuri, ambayo kweli ni nzuri, na kuhakikishia utaendelea nayo, na kama ni mbaya, basi wewe ndio utakuwa shahidi wa kwanza kusema hii chai imekuletea matatizo. Basi tutaungana, tutaangalia tatizo ni nini, tatizo ni chai au tatizo ni wewe. Kwa hiyo nashauri jamani, tutumie hii kwa afya zetu, kwa sababu ina natural remedies, ina vitu ambavyo ni natural na chemical ambao sisi kwa watu ni vigumu kupata. Kwa hiyo nashukuru tena kwa kupata wasaa huu kuelezea hii chai, na nasisitiza muendelee kuitumia kwa afya zenu bora. Asante sana. Asante Flora. All right, thanks.
Asante Makina, asante sana kwa kuniletea pia familia yako kuwa moja ya wateja wangu. Nakwambia God bless you. Basi huyo ndiye Makina kutoka South Korea, na Kiswahili chake kidogo kinapinda pinda bado, Kiswahili chake kijanyoka. Nakwambia alikwenda kula akiwa mdogo sana. Hapa niko na mama mmoja ambaye ametoka Tabora kule Kaliua. Kaliua ni sehemu ambayo tulikwenda kule tukimsaidia marehemu Sada ambaye alipoteza maisha na tukawa tumemuhifadhi kwenye nyumba yake ya milele hapa Mwanza. Kwa hiyo leo tuko na Regina Ushameli ambaye ametoka Tabora, na huyu dada naomba niongee hiki na wengine msikilize jamani. Huyu dada alikutana na mtu akampatia namba zetu za simu, lakini zaidi akamwelekeza kuja Mwanza. Alitupigia simu hakutupata, lakini akafunga safari kuja Mwanza kumtafuta Flora kwa sababu aliambiwa akifika tu kwa Flora matatizo yake yatakuwa yamekwisha. Kwa hiyo niko naye hapa, amekuja na mtoto wake ambaye mtoto wake ukimwangalia kwa kweli anasikitisha. Na amefika na mtoto wake anaitwa Daudi Emmanuel ambaye mtoto huyu ni mlemavu. Sijui kwa kitaalamu watoto kama hawa wanaitwaje, lakini ni mtoto ambaye ametuambia na miaka 2, lakini ukimwangalia umri wake hauendani na ukuaji wake. Tutakwenda kuzungumza naye, atatuhadithia mkasa mzima wa nini kilichompata mtoto wake, kwa sababu tulivyozungumza naye kidogo ametueleza magumu ambayo mtoto wake alipitia. Lakini pia nimemuuliza kwa nini mtoto hajavaa nguo, akasema kwamba wakati anakuja begi lake la nguo liliibiwa lote pamoja na simu ya mkononi, na amekuja kwa tabu na amelala stendi ya mabasi. Karibu sana Regina. Hebu kidogo, nihadithie historia ya maisha yako.
Asante kunipa pole. Maisha yangu, mume wangu anakuwa mlevi. Wakati wa kugongwa na hiyo pikipiki akafa, anakuwa analewa anasimama njiani.
Wewe hebu ngoja kwanza. Wewe unatokea wapi?
Nimetokea nani Tabora, wilaya ya Kaliua.
Kaliua. Ulikuwa unaishi na nani?
Nimeishi na watoto wangu tu. Na sasa hivi nimeacha kwenye nyumba watoto tu, wananiangalizia majirani.
Una watoto wangapi?
Na watoto 6, huyu wa saba.
Nimekwambia hebu nihadithie historia yako, kaniambia huyo mwanaume akagongwa na pikipiki. Alikuwa ni mume wako?
Ni mume wangu.
Hebu nihadithie ilikuwaje na mmezaa watoto wangapi?
Tunazaa watoto 6, huyu wa saba namwacha bado tumboni.
Alivyofariki alimwacha mdogo.
Aya
Alimwacha bado hajazaliwa.
na mimba ya miezi 7 naniacha.
Aha, ilikuwaje? Ilikuwaje?
Alilewa, alisimama njiani, wanamfyatua. Anakuwa mlevi, tunakuwa na nyumba ya mabati 28 anaiuza. Anakunywa pombe, ng'ombe anauza, ananiacha mikono mitupu. Niko hapa, niko nyumba ya manyasi afu ya kupanga. Na watoto wote. Mtoto mmoja anamaliza shule ya msingi mwaka jana.
Inabidi aende seko. Nimeshindwa kumsomesha kwa ajili ya maisha duni. Sasa hivi nimeachia debe mbili kabisa za mahindi. Na miaka 2 hajashika jembe, nimehangaika na huyu mtoto.
Aha, mume wako alikufa akakuacha na mimba ya miezi mingapi?
7.
Miezi 7. Ulikuwa unapata dalili gani wakati una mimba?
Sasa mimba ikishifikisha miezi 7, anaanza kucheza mtoto kama vitu na kukarangua hivi. Anabadilika kwa kucheza mpaka atulie, mpaka nani nimepata machozi, nimejikaza tu kwa ukubwa. Nionyesha dalili ya hivyo. Mbona watoto wanacheza hivi? Lakini basi tu.
Okay, ehe. Ukalea mimba mpaka ikafikia kipindi cha kujifungua. Okay, ulijifungulia hospitali gani?
Nyumbani kabisa ndani.
Ilikuwaje?
Sasa niambia majirani, nitafutie pikipiki na uchungu. Sasa nawe ujue kama majirani wanatafuta na mapozi, akiwa mume wako anachangamka. Mwisho uchungu unafika, nimeanza kusukuma na watoto wadogo wadogo wa hivi wawili. Sukuma kasukuma, niwatuma mfuate jirani akaje na uchungu, kamwambia mama nakuita, kanaenda kanaenda mama kanakuita, kanaenda kuongea kama jirani. Wananikuta hapa nimejifungua na kwa saa 4 nafahamu inaisha hapo hapo, nimeshtukia saa 9 tu watu wanajaa ndani.
Kuanzia saa 4 wakati umeanza kusukuma mtoto.
Anatoka, lakini kwa kutoka na mimi fahamu inaisha.
Ulivyokuja kupata fahamu ulikuta watu wameshakusaidia, mtoto amemfunika vizuri. Ehe, mtoto alikuwa na hali gani?
Anakuwa na anashikamana tu hivi, lakini kako kazima tu kanafanya hivi, nimekapa nyonyo kananyonya.
Ameshikamana vipi?
Miguu hii na mikono ilikuwa huku, miguu inaungana na mikono, anatoka kwa makalio hivi.
Miguu yake na mikono yake ilikuwa imeungana pamoja.
Inakuwa huku, Ehe, anatoka kwa makalio.
Ehe.
Hapo nimejifungua inakuwa saa ngapi? Alhamisi kuamkia Ijumaa nitumusika, Jumamosi nimepanda basikeli mimi mwenyewe mpaka barabara la 10 Ulyankulu. Nimefika nampiga hii pisha, namwangalia hapa tuna uwezo. Nenda Tabora Kidete.
Picha gani?
Hii ya uchi ana siku 2. Nenda Tabora Kidete. Kufika Tabora Kidete nimekaa wiki 2 inashindikana. Nenda Dar es Salaam Muhimbili. Nimeenda.
Oh, ndo alivyozaliwa? Mtazamaji, hapa kwenye picha inaonekana mtoto analia na inaonekana hajavalishwa nguo, lakini miguu yake imeshikana na mikono sehemu hizi. Yaani mtoto miguu yake imekamatana na mikono na mtoto amebinuka kabisa. Ehe, ikawaje?
Nimekaa wiki 2 hapo Tabora Kidete, inashindikana. Nenda Dar es Salaam Muhimbili. Nimeenda. Nimekaa kabisa mpaka nafikisha
Nani alikuwa anakusaidia yote hayo, kwenda Muhimbili, kwenda wapi?
Nimeenda kanisani.
Okay.
Nimepewa msaada, nimepata nauli ya kuja huko Dar es Salaam.
Wakati huo bado ameshikana? Lakini alikuwa ananyonya.
Ananyonya.
Na ulivyomuona wewe ulimuona ni mtoto namna gani?
Ananyonya vizuri tu. Sasa utamwacha kwenye uso ni binadamu, utamwacha kumnyonyesha?
No, ni wewe ulikuwa unamuona ana hali gani yani?
Ana hali nzuri tu.
Alikuwa ni mzuri kawaida au alikuwa tayari yuko hivyo alivyo anavyoonekana?
Aka ka kichwa kanakuwa kama kachapati kanang'ang'ania hapa.
Kama ng'ang'ania shingo.
Sasa hivi kanaanza kuinuka na shingo huko inaonekana.
Alafu na
Usione hizi kichwa zinakuwa kichwa. Mimi niziona zinakuwa zikubwa. Kanakuwa kama kachapati kabisa tu, nywele nywele tu unafanya hivi. Yaani uso tu kuna tu nywele nywele hivi.
Shingo imeshikana.
Sasa hivi kana shingo inaonekana na kichwa kanaanza kuumuka kukua kua.
Baadaye ulivyopata hela ukaenda Muhimbili, nini kilifanyika?
Muhimbili. Nilikuja hapo wananilaza hapo Moi kwa walemavu ghorofa 5 hapo. Nimekaa paka miezi, mtoto anakamilisha miezi 4. Wanamwachanisha sasa huyo hapo ana miezi 4.
Kwenye hii picha anaonekana amefungwa POP miguu yake yote, lakini pia anaonekana ni mtoto ambaye ana afya japokuwa anaonekana sio hana ukamilifu mzuri kama ambavyo tumekuwa tukiona watoto.
wanamkalisha kwenye kitanda, wanamfunga lishuka.
Ehe, ikawaje?
Wanamfunga lishuka hapa ili akomae kukaa, wanampiga pisha. Hili ni ghorofa hapo namba 5. Hizi ni kitanda.
Okay, sawa. Alafu baadaye ikawaje?
Ikawaje? Nilikaa tu anamtibu, ananiambia rudi kwanza nyumbani kapumzika utakuja. Nimerudi. Nimeenda tena mpaka mara 3.
Wakiwa wanamtibu nini?
Wanamfanyia mazoezi hapa. Na hii kichwa wanakatenganisha tenganisha, Ananiambia sasa hapa anakuwa na afadhali. Sasa wewe usumbufu wako kuja huku ni mbali na nauli zinapanda. Uhamie Bugando ni karibu kamalizie mazoezi ya mtoto.
Bugando.
Nenda kutulia nyumbani, nilime lime, watoto watakula nini? Nimejaribu kulima lima, tunakutana maji hamna hivyo hivyo. Tunapata kidogo tu. Kanaumwa sana mpaka miezi 2.
Anaumwa nini?
Kanakohoa. Yaani nimenunua chupa mpaka kuchoka, nimeamua kukapeleka Kahama. Naenda kupima kwenye kipimo kikubwa, kwenye kioo. Inajulikana kana madonda kifuani na kwenye mbavu. Kanapewa dawa, nyingine nimeandikiwa, hela nimeishiwa, naenda kununua nyumbani. Kahama, naenda kwanza nyumbani. Nimeonana na huyo mama sasa, ananipa namba zako.
Ni mama gani?
Diwani tu, niandikia diwani tu, simjui jina.
Sasa imekuwaje mtoto hajavaa nguo?
Safari ya kuja huku Mwanza, nilifika njiani nimeibiwa nguo na simu. Ndio maana mtoto hana nguo.
Na wewe unazo nguo ulibaki nazo?
Hizi hizi tu nimevaa basi.
Kwa hiyo una nguo za kwako wala za mtoto?
Za mtoto zimeibiwa na za kwangu, shibeki nzima inaenda.
Na huku Mwanza umefikia wapi?
Nilala kwenye stendi.
Na nauli ya kuja huku ulipata wapi?
Nauli ya kuja huku, nilienda kanisani.
Kwa hiyo una barua ya kwenda Bugando?
Eh, nayo.
Iko wapi? Naomba kuona. Hii ni kadi ya Muhimbili. Barua ya wewe kwenda Bugando, ulioandikiwa wewe kwenda Bugando iko wapi?
Wananiandikia huku, wa Muhimbili huku.
Ah, ndio hii hapa.
Eh, wanaigeuza tu wanaandika huko.
Attend club from clinic at Bugando Hospital. Uliandikiwa tarehe 19 mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza?
Eh.
Tangu mwezi wa kwanza mpaka leo ulikuwa hujaweza kupata nauli ya kumleta mtoto?
Nafikiri unapambana na watoto waache wakufe na njaa, watakufa na njaa kweli.
Ah, pole sana. Sasa tunakusaidiaje? Sasa cha kufanya hapa, tutakupa nauli uende Bugando. Ukienda Bugando kuna kitengo cha ustawi wa jamii, kwa sababu mtoto wako hapa ameandikiwa anatakiwa kufanyiwa mazoezi. Kwa hiyo tutakuandikia, utakwenda Bugando, ukifika Bugando tutakupeleka mpaka kitengo cha ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii watakusaidia mtoto wako aweze kupata huduma ya mazoezi ambayo ulikuwa unaipata kule Muhimbili. Kwa sababu Bugando kuna kitengo hicho na wamekuwa wakisaidiana na sisi.
Kweli.
Sawa eh? Lakini pia mtazamaji ambaye unatufuatilia, naomba chochote mama huyu aweze kupata nguo, lakini pia ikiwezekana tumkatie mtoto wake bima ya afya ili hayo maradhi mengine anayokutana nayo kama vikohozi, mafua yaweze kumwepuka kipindi akiwa anaendelea kufanya mazoezi. Anafanya mazoezi ya nini?
Ya miguu.
Miguu ina nini? Miguu ina shida gani?
Hapa haikunjiki, umeiona?
Haijikunji.
Hawezi kabisa hata kidogo. Nimejaribu mimi mwenyewe kumfanyia anavimba, nimeokopa. Nitamvunja.
Anakaa?
Anakaa. Hamna, unamkalisha anajikunja mpaka kakichwa kanagusa chini.
Akikaa. Mtazamaji, sina la ziada, naomba nimwache mikononi mwenu, lakini naomba basi angalau tumpatie apate bima, apate nguo, lakini pia apate huduma akiwa hapa Mwanza. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, sina la ziada. Nawashukuru sana wote ambao mmekuwa mkiguswa kwa namna moja ama nyingine kusaidia jamii ambayo inapita kwenye meza zetu za Nitetee Foundation.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo.
Lengo likiwa ni kuwagawia watu, hasa mabinti, ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa mwonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.